Fi Sabilillah Online TV, competence brings
Confidence.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala khatamin nabiyyin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Ndugu zangu mnaofuatilia darsa zetu hizi za Fi Sabilillah Online TV pamoja na Fi Sabilillah Dua and Medical Health, leo tunaendelea katika mwendelezo wa darsa zetu, na leo tutaiangalia dalili ya pili katika zile dalili 19 za alam asfalil batni, za yale maumivu makali mno yanayopatikana chini ya tumbo. Na leo tutaiangalia dalili ya pili miongoni mwa zile dalili 19 ambayo tunasema alwaramu lawfi, ni mwanamke kuwa na uvimbe katika sehemu yake ya kizazi. Na uvimbe huu umegawanyika katika sehemu kubwa tatu. Sehemu ya kwanza kuna uvimbe ambao ndani yake umejaa nyama, na sehemu ya pili kuna uvimbe ambao ndani yake umejaa maji, usaha au damu, na sehemu ya tatu kuna uvimbe ambao ndani yake umejaa hewa. Zote hizi hali hizi tatu tunasema ni alwaramu lawfi, uvimbe unaowasibu wanawake hasa katika sehemu za vizazi vyao. Baadhi ya kina mama wanasibiwa na matatizo kama haya na kujihisi wana tofauti katika matumbo yao na uvimbe kuzidi kuwa mkubwa, kupelekea kusababisha alam asfalil batni, kusababisha maumivu makali mno chini ya tumbo. Ndiyo maana leo si ajabu kuwaona kina mama wana vitambi kwa sababu ya matatizo haya ya alwaramu lawfi. Na vile vile mwanamama huyu akapatwa na matatizo hasa pale anapoingia katika ada yake, katika kile kipindi tunachosema cha period time, utakuta anakwenda mfululizo au siku zake zinachukua muda mrefu mno, wa alam athna aljimai. Na inawezekana huyu mwanamama mwenye tatizo kama hili la alwaramu lawfi akapatwa na maumivu makali anapokuwa na mumewe katika tendo la ndoa na kumletea shida mno, hasa katika kupata kwake ujauzito, bimaana akapatwa na utasa. Ndugu yangu, yeyote anayejihisi tatizo hili afanye haraka kuwaona wataalamu wamsaidie namna ya kutatua tatizo kama hili. Nasi tunasema tutakupatia dawa biidhnillahi tabaraka wa taala, zile dawa tunazosema ni aduwiyatul muhallal, ambazo sifa yake na kanuni yake ni kuyeyusha uvimbe ulio katika mwili wa huyu mwanadamu. Matibabu yake tatizo kama hili, kwanza ipatikane siki. Hapa tunakusudia siki inayotokana na ndimu au limao na mfano wa hayo. Lakini kitu cha pili ipatikane asalun nahli, asali halisi ya nyuki. Kitu cha tatu ipatikane zaiti zaitun, mafuta ya zaitun. Na kitu cha nne kipatikane kitu kinachoitwa kachiri. Hivi vyote utavitwanga na utavichanganya vizuri na mafuta ya zaituni, kisha utachanganya na siki na asali pamoja na hiyo kachiri ulioitwanga vizuri. Kisha utatakiwa uvichemshe vichemke katika nyuzi joto zilizokuwa bora kabisa. Kisha utaipua na kuiacha ipoe na kuichuja vizuri dawa hii, na utatumia kwa kunywa ndani ya masiku takribani 19 ama 21. Dawa hii ni kali kidogo, hasa katika yale masiku matano ya mwanzo. Itakusumbua kidogo, lakini insha Allah itakufanya uwe vizuri. Na moja ya dalili zake za kuona dawa hii imefanya kazi ipasavyo, utakwenda haja na utaona ukitoa vinyama vidogo vidogo au majimaji. Na dawa hii kwa kuyeyusha uvimbe na kukupa ponyo ni muhallal na ni imara biidhnillahi tabaraka wa taala. Kwa hiyo mtu ambaye amesibiwa na tatizo hili la alwaramu lawfi, la uvimbe katika kizazi, tunamwambia afate utaratibu huu Biidhnillahi tabaraka wa taala, Allah atamnusuru na mashakili kama haya, na sisi tunamkaribisha tuweze kumsaidia kwa kusibiwa na tatizo kama hili biidhnillahi tabaraka wa taala.